Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wapendwa wetu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu ambao tayari mshaingia kwenye kipindi chetu cha leo cha Bible Study, na wale ambao mko njiani tunawakaribisha sana na tunawaongojea kwa hamu. Basi kama kawaida yetu, siku ya Alhamisi tunakuwa na kipindi cha Bible Study ambacho kinakuwa hewani kuanzia saa 1 kamili jioni kwa saa za Central kule Texas, na kule Afrika Mashariki inakuwa saa 9 alfajiri. Kipindi hiki vile vile inakuwa ni mara tatu kwa Alhamisi zote, kasoro Alhamisi moja ya mwisho wa mwezi kunakuwa na kile kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho kinakuwa hewani kwa muda wa lisaa moja na nusu. Basi bila kupoteza muda, nitapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote, na zaidi nimkaribishe Brother Jerry tupe nasaha za kipindi cha leo, na mkaribishe mtumishi wa siku yetu ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Jimmy kwa ukaribisho huo mzuri, na nichukua nafasi kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Na kwa siku ya leo kama alivyosema Brother Jimmy, basi ni kipindi cha Bible Study, itakuwa ni sehemu ya pili ya kipindi tulichokianza wiki jana, somo ambalo lilikuwa limefundisha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka KKKT Mwanga Kilimanjaro pale Tanzania. Na ili somo ambalo kwa kweli ni katika mfululizo ya yale masomo ambaye alikuwa ameombwa mwisho wa mwaka jana tuweze kupata kufundisha kwa mwaka huu. Title ilikuwa ni Roho ya Uongo. Roho ya Uongo itakuwa ni sehemu ya pili, na mwana iko katika line. Kabla sijamkaribisha, basi nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kwa shemasi, tafadhali tuma invite kwa watu wengine watatu, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili Isaya Makanisa Umoja kipo hewani. Wiki jana mwalimu alitufundisha kipindi kizuri kabisa, na tunahakika kwamba wengi wamepata nafasi ya kwenda kusikiliza recording ile kwa wale ambao wamekosa. Alianza na kitabu kile cha Hosea 10 mstari wa 4 na Hosea 10 mstari wa 13. Foundation ilianzia pale. Tulijifunza mengi sana kuhusiana na ile roho ya uongo, na tuliambiwa kwamba kuna makundi matatu, mawili tuliweza kupata wiki jana, kundi lile la makundi ya uongo ya kikuhani na makundi ya uongo ya washirika. Kundi lingine ambalo lilizungumzia ni kundi la wanasiasa ambalo litaingia kwa siku ya leo. Basi kwa kupoteza muda nitamkaribisha, ataingia, ataanza kwanza kwa kufungua kipindi kwa sala, and then baada ya hapo atatoa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then moja kwa moja tuende katika sehemu ya pili na mwisho somo hili la roho ya uongo. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka Mwanga Kilimanjaro Tanzania, ikiwa ni saa 9 alfajiri pale ulipo kwa siku ya leo. Kwetu hapa sisi ni tarehe 18, kwako ni tarehe 19. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuamsha mapema, na karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study. Karibu. Nafikiri line yake ipo katika mute, alama nyota namba 6. Okay, nijaribishe kukusaidia hapo. Sasa upo live, karibu. Upo sawa, nasikia line yako lakini sisikii sauti yako. Sasa ume-mute tena, labda ubonyeze tena alama ya nyota namba 6 mara moja tu. Star 6. Nitaacha ufanye hivyo mwenyewe kwa kuchelea duplicate. Na sasa upo live, karibu. Brother Jimmy, labda ni mimi hapa nilipo ama mtu mwingine yeyote. Mnamsikia mtumishi? Nasikia signal kutoka line yake lakini sisikii sauti yake. Kuna mtu anamsikia?
Hapana, mtumishi hatumsikii.
Amen. Sana sana Priska kwa hiyo. Mtumishi Gladness, line yako ipo live, tunaiona hot mic ina flash, ila sauti yako haiji. Nitakupa sekunde nyingine kama 5, labda unge disconnect and then upige tena. Pastor. Naam, karibu tena mtumishi wa Mungu, Mwinjilisti Gladness Msemo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Sasa unasikika vizuri kabisa.
Amen, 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 amen. Basi naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya dawati hili la Bible Study. Roho Mtakatifu, neema yako ni kubwa na utukufu wako ni mkubwa. Ninakusihi na kuomba Roho Mtakatifu, ninapokwenda kwenye sehemu hii ya pili ya roho ya uongo, naomba ukajaze kinywa changu yale mema yote ambayo nitaongea. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya viongozi wote, asante kwa ajili ya mchungaji wetu. Baba, naomba ukalibariki neno lako na ukatakase kinywa changu, kinywa changu kikawe kinywa chako Bwana, kwa majira ya kila mtu kwake. Yuko wa asubuhi, wako wa usiku saa 9, lakini wako ambao kwao ni saa 1 jioni. Neno lako ni taa likaniongoze. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Asante sana. Asante sana baba mchungaji. Ni kweli kipindi somo lililopita tuliona roho ya uongo, je, ni dhambi? Ndicho kichwa cha habari ambacho kinatuongoza. Roho ya dhambi, je, roho ya uongo, je, ni dhambi? Tukaona kama Brother Jerry alivyopitia hapo, tukaona uongo ni nini. Sasa labda nikumbushe summary kwamba uongo ni mtu kusema mambo kinyume na uhalisia. Nikasema pia uongo ni upotoshaji wa haki na sheria. Lakini uongo ni hali ya mtu kusema kinyume na uhalisia wa lile jambo ambalo si lile ambalo lina uhakika. Lakini kweli tuliona makundi mawili. Nilikuwa na makundi ya makuhani zaidi, nilikaza kwetu sisi makuhani, nikakaza tena zaidi kwenye makundi ya washarika, waumini. Lakini pia niligusia kwamba kuna kundi la tatu la wanasiasa na watawala wa nchi. Hapa nitapita kidogo sana kwa sababu leo ambalo nilisema hii roho ya uongo maandiko yake ni mengi, na mpaka ukitafakari yanakuwa yani ni mengi, na yote yanastahili kufundisha, yote yanastahili kwa sababu hakuna ambalo halistahili. Lakini niguse kidogo kwa wanasiasa. Wanasiasa nikiwagusa, wanasiasa ni watawala wa nchi, na kila mtu anastahili kuwaheshimu mtu ambaye ni mtawala, na maandiko yanasema tuheshimu kila mamlaka yaliyopangwa. Mtawala mara nyingi wanasiasa wamekuwa na tabia za uongo, kwa sababu wanaponadi kipindi cha kura, kama kipindi hiki ambacho sisi Tanzania tutaingia kwenye, tutaanza na zile kaya za chini, alafu tunakuja mambo ya wabunge, mwaka kesho ndo tunachagua wabunge na marais hivyo. Lakini wengi wana ahadi za uongo, yani wanaponadi wananadi ahadi za uongo, alafu hazifikii mwafaka, hazitekelezwi. Kwa sababu utasema tutatengeneza barabara, tukija tutafanya hiki, lakini mpaka mwaka mwingine, mpaka kipindi cha uchaguzi mwingine wanarudia jambo lile lile na hazitengenezeki. Na kama zitatengenezeka basi hazitengenezeki kwa kiwango. Na ndio maana tunaona hata mambo mengi sasa hivi yanatokea, hasa madaraja yanabomoka, tunaona vitu vinavyotokea ambavyo si vitu vizuri. Na hii yote inatokana kwa sababu hata kama ni wale watawala wanajenga vitu kwa sio kwa kiwango kile ambacho kinastahili. Vitu yani haviendi kama vinavyotakiwa. Atajenga, atakwambia hapa nitatumia labda milioni 2, lakini milioni 2 inawezekana ikawa ni 200,000. Kwa hiyo wanasiasa mara nyingi na wenyewe wamepotosha sana jamii, wamepotosha mno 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 jamii, na huwa wanalawama nyingi sana. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo la tatu nilitaka niligusie tu kwa udogo sana ili tusipoteze muda hapo. Naomba tuone kwamba kweli wanasiasa na sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kukaa katika hali ambayo ni nzuri. Tunapaswa kukua wa kweli wa kweli. Kwa hiyo roho ya uongo sehemu ya pili. Ile sehemu ya kwanza ambayo ni kweli hii roho ya uongo, tuliona jinsi ya uongo ulivyoleta madhara makubwa katika kile kipindi cha sheria. Tunaona Mungu aliwaadhibu watu kwa dhambi ya uongo. Mfano ni ule wa nabii mzee aliyepotoshaji na kumwambia uongo nabii wa kweli aliyetumwa na Mungu, naye pia alikufa baadaye kwa sababu ya dhambi ya uongo. Tulilipata ile neno kwenye Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 34. Tukapata tena kwenye Matendo 5 mstari wa kwanza. Tulimwona yule Anania na mkewe Safira walipokuwa wanasema uongo walikufa, na wengine wengi kwenye Biblia, kwenye Agano lile la Kale walikufa wengi sana shauri ya dhambi ya uongo. Kwa hiyo uongo si kitu kizuri. Lakini sehemu ya pili, somo hili tunajikita juu ya maagizo ya Yesu mwenyewe. Tuone Yesu anasemaje katika hii sehemu ya pili. Yesu mwenyewe anasemaje juu ya sehemu ya uongo? Katika somo hili, sehemu hii tunaenda kupata suluhisho na majibu sahihi ambayo yanatokana na maagizo ya Yesu mwenyewe. Yesu anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunaipata katika Mathayo 5:48. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee Mathayo 5:48. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Si Brother Jimmy, unaweza kutusaidia hapo?
Mathayo 5:48.
Basi naomba wapendwa, kama online, kama kuna mtu anaweza kutusaidia katika hilo, sipo katika nafasi.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikia?
Amen, amen.
Mathayo 5:48.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 48.
Ndio.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amen.
Kwa hiyo tumethibitisha neno hili kwa maandiko kwamba Baba yenu mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo hatupaswi kutokuwa wakamilifu, tunapaswa tu wakamilifu. Ukamilifu wa mtu wa Mungu ni ile hali ya kuishi katika kweli kwa mambo ya Mungu na katika jamii, na huu ndio ushuhuda mzuri kwetu. Kwa hiyo watoto wa Mungu, Mungu anauchukia sana uongo, maana dunia yote iliingia katika dhambi ya uongo ya mtu mmoja tu. Kumbuke kipindi cha Adamu. Wakati wa Adamu na Eva, madhara ya dhambi ya uongo iliua hali yao, na mpaka sasa hii hali inaendelea ya kiroho. Iliwaua pia hali ya kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuagiza kwamba hata katika mazungumzo yetu anataka maneno yetu yawe ndio, kama si ndio yawe sio. Ndicho kinachopaswa sisi kuishi katika maisha haya. Naomba tusome tena Mathayo 5:37.
Mathayo 5 mstari wa 37. Kusoma katika jina la Bwana. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa adhibio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunajua haya yanatoka kwa yule mwovu. Kumbuka hivi ni vitabu vya Injili. Hapa ndo tunapomwona Yesu anavyokataa uongo kabisa kabisa. Kama kitu ni ndio, sema ndio. Kitu hapana, sema hapana. Kitu sio, sema sio. Huna sababu ya kuongeza, huna sababu ya kuzidisha, huna sababu ya kutunga bila sababu, huna sababu. Kwa hiyo uongo ni dhambi, huna sababu. Kwa hiyo unaona katika vitabu vya Injili Yesu anatuambia mwenyewe kwamba kitu kama ni ndio, sema ndio. Kitu kama ni hapana, sema hapana. Huna sababu ya kuongeza uongo au ya kusema jambo ambalo halipo. Kwa lakini inawezekana hukujua kama uongo una madhara makubwa kiasi hiki. Bado unao muda wa kutubu na kuachana na hali hiyo ya uongo. Hebu tusome Waefeso 4:23-25.
Waefeso 4 mstari wa 23 hadi wa 25.
Haya, sawa, tena.
4:23 hadi wa 25. Tutasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Sorry. Bali. Yangu 4:23. Nitasoma katika jina la Bwana.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Basi mvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Amen.
Amen. Tunaona kwamba tumevishwa upya. Kwa hiyo ule utu wa zamani tumeondolewa. Kwa hiyo katika kuondolewa ule utu wa zamani, anatuambia sasa, basi uweni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na msharika wake, kila mtu na mchungaji wake, kila mtu akaseme kweli, kila mtu na watoto wake, kwa sababu uongo ni dhambi, na dhambi huwa inarithi. Dhambi huwa inarithi kabisa. Yaani jinsi wewe baba utakavyokuwa muongo, jinsi wewe mama utakavyokuwa muongo, ndivyo na familia yako itakuja kurithi swala la uongo. Dhambi ya uongo itarithi kwenye ile familia, pasipo wewe kujua kwamba hicho unachokitenda leo kinakuja kuzaa matunda ya uongo, ambayo matunda hayo ni mabaya. Kwa hiyo kusema uongo ni dhambi, ni aheri useme kweli ili na kizazi chako kiwe kweli. Kwa hiyo unakuta hata unapoenda labda ni mashuleni, ni wapi, unakuta mtoto anakuwa ni muongo, unakuta ile dhambi amezaliwa nayo. Ndio maana Zaburi alisema, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Aliimba hiyo, mama yangu alinichukua mimba hatiani, kwa sababu hakujua yamkini ile dhambi ndio ilikuwa inarithi mpaka yeye jinsi kuwa vile, pamoja na kusema kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii ni madhara makubwa sana katika uongo, kwa sababu uongo unaleta madhara makubwa na unazaa. Lakini bado una nafasi ya kutubu, una nafasi ya kumwambia Mungu jambo kwamba Mungu, niondolee uongo huu. Kwa nini mimi nikiwa hata ni kanisani napenda kusema uongo? Nimekuwa nikikaza sana habari ya kanisani kwa sababu niko ndani ya kanisa, niko ndani ya madhabahu nyingi. Kwa sababu hivyo najua kwamba dhambi za uongo zinafanya nini kanisani na zinaleta madhara gani kanisani na mpaka kwenye jamii na mpaka kwenye familia. Sasa ukija kwa wanasiasa huko ndio huko tunyamaze tu kwanza, lakini dhambi hii ni mbaya. Waefeso wanasema basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio na jirani yako, maana kukaribiana na makazi sio lazima jirani yako. Una rafiki, una mtumishi mwenzako, mfanyakazi mwenzako, lakini pia sehemu unayotaka tuseme ukweli, tunahitajika tuseme ukweli bila kuogopa. Nafasi ya mtu au cheo, sema ukweli. Na umaarufu wako, sema ukweli. Unakuta mtu mwingine ni maarufu kweli, na utasikia we yule baba ni muongo, usije ukamsikiliza, yule baba ni muongo. Sasa hiki kitu sio kizuri sana kwa watumishi wa Mungu, sio kizuri kwa muumini. Naomba tusome tena Mathayo 22:16.
Mathayo kitabu cha 22 mstari wa 16. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu mkweli, mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaona sasa wao wanafunzi wanamweleza Yesu mwenyewe, na ni kitabu hiki bado cha Mathayo, anaeleza ule ukweli. Wanamwambia kwamba wewe ni mtu wa kweli, unasimama katika kweli na katika kusema kweli. Kwa hiyo tusipendelee. Mungu anachukia uongo. Mungu anachukia uongo kabisa. Na Methali 8:7
Mithali 8 mstari wa 7.
mstari wa 7.
Mithali 8 mstari wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Maana kitasema kweli, na ovu ni chukizo kwa midomo ya. Narudia, maana kinywa changu kitasema kweli, Na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Amen.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo tunaona anasema maana nitasema kweli na kinywa changu kitajitenga na uongo. Kwa hiyo amuru kinywa chako kusema kweli. Una uwezo kabisa kukiambia kinywa chako sema ukweli. Maana Mungu si neno, naye alifanyika kuwa neno. Sasa wewe sema kweli, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kinywa changu kiwe kinasema kweli kila wakati. Unapoona jambo linakuja mbele yako, ili unajua kabisa hili la uongo, basi ulibadilishe liwe la kweli. Hebu tamka, amuru, amuru, amuru kinywa chako kiwe kinasema kweli. Kitasema kweli na hakitasema uongo kabisa. Kitasema kweli. Yohana 1:14. Yohana 1:14.
Yohana 1:14. Yohana 1 mstari 11. Yohana
1:14.
1:14. Nitasoma katika jina la Bwana. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen.
Amen.
Tunaona kwamba yeye ni Mungu amejaa neema na kweli. Kwa hiyo jenga shauku ya kuishi katika kweli, maana haya ndiyo matarajio ya Mungu katika maisha yako. Mungu ametuumba. Kwa hiyo uongo sio sehemu ya maisha yetu, kwa kuwa kama tunavyosoma katika ile Yeremia tena, Yohana tena 8:44, nisomee tena pale Yohana 8:44. Kwa hiyo tunasema kweli, maandiko yanatuthibitisha, hata vitabu vya Injili vinatuthibitisha mambo mengi sana ya kusema ukweli. Kwa hiyo tuwe wa kweli wapendwa, tuwe wa kweli. Yohana 8:44.
8 mstari wa 44 nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
1:44 au
8:44.
8:44. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani ndiye baba wa uongo tangu zamani. Alipoasi. Kwa hiyo yote au yoyote anayesema uongo, uwe mkubwa au mdogo, anamwakilisha shetani kwenye maisha yake. Na baba, kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba neno hili uongo, neno uongo, tangu zamani hizo shetani alikuwa ni muongo. Kwa hiyo hakunaga uongo mkubwa, hakunaga uongo mdogo. Vitu vyote unavyovisema tofauti na kile ambacho si halisia ni uongo. Kwa hiyo shetani, kama unataka uwe mtoto wa shetani, mwakilishe shetani kwa kusema uongo na kufanya awe baba yako kwa kupitia uongo. Kwa hapo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani uongo unaweza kukuangusha au kumwakilisha au kukuungamanisha na shetani. Kwamba unaposema uongo unajiunganisha we mwenyewe na shetani taratibu taratibu. Unaposema uongo kwa jambo lolote ile. Bado tuone vitabu vya Injili kama viwili hivi au vitatu tena. Tuone Marko, Mathayo 24:24, tusome pale, alafu utaruka utaenda kwenye Mathayo 13:22. Mathayo 24:24.
Mathayo 24,
Tuone msisitizo pale. Yeah.
nasoma jina la Bwana. Mathayo mstari wa 24.
24:24.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, Wapate kuwapoteza kama hata walio wateule. Amen.
Twende tena na Marko 13:22.
Marko 13 mstari wa 22 unasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona maandiko haya ya Mathayo 24:24 na Marko 13:22 ni maandiko ambayo yanatufundisha kwamba watatokea watu waongo. Na huu ni msisitizo wa Bwana Yesu ya kwamba tujihadhari nyakati za mwisho juu ya manabii wa uongo na makristo wa uongo. Watu wa Mungu, uongo haudumu siku zote, bali kweli ya Mungu inadumu milele. Naomba nirudie kipengele hiki. Watu wa Mungu, uongo haudumu siku zote, bali kweli ya Mungu inadumu milele yote. Rudi pale kwenye Marko tena 14:56 hadi 58.
Marko 14
56 hadi 58.
mstari wa 56 mpaka 58. Kitabu cha Marko mlango wa mstari wa 56 mpaka 58, nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana wengi watakuja uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
Amen.
Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu najenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Naomba nirudie mstari wa 58. Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hilo lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lililofanyika kwa mikono.
Amen.
Amen.
Sasa hapo alisikia tukisema, alisikia tukisema, hata uhalisia wa kile kitu ambacho kilisemwa. Kwa hiyo hapo ni uongo, alisikia wakisema. Kwa hiyo utaona pamoja na kushuhudia Bwana Yesu yani hakutaka uongo, lakini uongo huwa haudumu. Uongo huwa haudumu siku zote, watumishi wa Mungu. Twende tena kwenye kitabu cha Injili Mathayo 5:11.
Mathayo 5:11. Mathayo 5:11 nitasoma katika jina la Bwana. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Amen.
Naona sasa? Kwa hiyo sasa maandiko haya yote yanatuthibitisha kwamba sisi tusiseme uongo. Yesu anatuita. Au Yesu anatutia moyo hata tukisemwa vibaya na tukinenewa maneno ya uongo. Kama ndani yetu tumejaa kweli ya Mungu, tutafurahi, tutashangilia, maana kwa kufanya hivyo tumeahidiwa thawabu mbinguni. Kwa hiyo usiogope kama kweli unasingiziwa uongo, wewe sema kweli. Yoyote anayekusingizia uongo, wewe sema kweli. Nasimama katika kweli yako, na mwambie Mungu, mimi nasema kweli. Hata kama umeitwa mahali, sema kweli. Unapokuwa unasema kweli, Mungu atakuondolea, atatupa thawabu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa naomba unisomee ile andiko ambalo liko pale kwa ile Yohana iliko pale kwenye flyer ambalo ndio tulikuwa nalo ambalo ndio tunatembea nalo. Liko pale kwenye flyer pale.
Unakuwa kwenye pale anasema Yohane 8 mstari wa 44.
Yeah. Muisome tena.
Yohane 8 mstari wa 44 nasoma katika jina la Bwana.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Amen.
Ni baba wa huo. Tunaona kwamba hii katika kitabu hiki kwamba tunaambiwa tusiseme uongo, kwa sababu yeye ndiye baba wa huo. Kama tunavyosema baba yangu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Basi unaposema uongo, basi unamwambia baba wewe shetani, jina lako nalo litukuzwe. Sasa katika kumtukuza shetani, ukinapoongea uongo, naomba huo mstari kila wakati huo unaurudia, mtumishi wa Mungu yoyote ambaye unanisikiliza siku ya leo, kwamba huo mstari huo kwamba ukufundishe, ukuonyeshe kwamba kusema uongo ni dhambi. Yaani ni dhambi. Usiseme kitu ambacho ukifahamu na kile kitu ambacho huna uhakika nacho, kwamba usiseme, kwamba usikitende, kwa sababu kitakuletea madhara. Madhara ni makubwa sana ya uongo. Tumeona uongo ni upotoshaji wa haki za sheria. Sasa hapa naomba nikumbushe jambo moja. Naomba nikumbushe majibu mawili tu ya wiki iliyopita. Alafu tuendelee mbele kidogo. Tulisema nini maana ya umbea? Kuna mtu aliuliza swali la umbea. Nimekuja kutafakari na kulitafuta swala la umbea. Swala la umbea ni taarifa ya kweli inazopelekea mtu kwenye hatari au kuhusika. Umbea huwa ni kitu cha ukweli. Mtu yoyote yule anayesema umbea, hili swali liliulizwa, mtu yoyote anayesema umbea, mbea ni mtu anayesema kitu cha ukweli, ila kwa nini aende kusema wakati ni ukweli? Umeona hili jambo, hakutumwa, kwa nini aende kusema? Lakini mara nyingi mbea huwa ni mtu wa ukweli, huwa anasema ukweli, lakini huwa hakutumwa. Kwa hiyo inaleta madhara kwa mwingine bila kuhusika, na hizo ni habari za kumuigiza mtu huyo, huwa anataka usimsikilize sana. Kwa hiyo huyo mtu huwa anaitwaga mbea, huwa anakuwa ni mbea. Kwa hiyo mbea huwa siku zote ni mtu wa kweli. Lakini swali lingine liulizwa, je, kuna uongo mzuri na mbaya? Jibu ni kwamba uongo wote ni mbaya. Baadhi ya watumishi waliosoma kuhusu Rahabu au walisema kuhusu Rahabu pale, kuna mtumishi mmoja aliuliza kahaba, ilikuwa hivi, Rahabu alipokuwa anawaficha wana wa Israeli na maadui walipopita, akasema hawapo hapa. Ukweli ni kwamba tangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo walitembea katika jaribu hilo la kusema uongo, lakini Mungu aliwasamehe, japo kuna maeneo walipitia kama Yakobo na Isaka walilipa ule uovu. Kwa maana hiyo, sikilize vizuri, kwa maana hiyo nao walidanganywa. Kwa hiyo ule uovu ulipita ndani yao, kwa sababu nao pia walidanganywa. Kwa hapo tunaweza kusema apandacho mtu atavuna pamoja na hayo. Nataka leo nisawazishe hili kupitia Matendo ya Mitume 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wa kila namna au wa kila rika watubu, na kuwa agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Ni maagizo. Ukitenda dhambi yoyote unahitaji toba ya kweli. Hilo ndilo agizo la Bwana Yesu Kristo. Naomba unisomee Matendo 17, Matendo ya Mitume 17:30. Tuone kwamba zama zile sio kwamba Yesu Mungu alikuwa haoni, alikuwa anaona, lakini alisamea watu, lakini zingine zililipa, watu walilipwa, uongo ulilipwa na alisamea, na ndio maana akamleta Yesu Kristo kwamba hatupaswi kusema uongo tena.
Matendo 17 mstari wa 30, soma jina la Bwana. Basi za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni,
Amen.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Nitarudia. Basi zamani zile za ujinga walijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kwa kila mahali watubu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo naagiza kwamba ukitenda dhambi yoyote unahitaji toba ya kweli. Hilo ndilo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Ni kweli nimetembea na roho na hili neno la roho ya uongo, je, ni dhambi? Baba, tumeona maandiko yako mengi hasa katika kitabu chako cha Injili. Roho Mtakatifu, kwamba uongo haupaswi kwa mtu yoyote. Wako watu wanasheria wanasema wao hawasemi uongo, wanatumia mbinu. Kwa hiyo katika zile mbinu, ikiwa kuna uongo, Roho Mtakatifu naomba pia uwasamehe, yamkini hawajui, lakini Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kuomba neema yako ikakae pamoja nasi. Wana Umoja International Prayer Line, Baba, wasio wanasema uongo, na nikiwepo hata mimi mmojawapo Baba, nisiwe nasema uongo, na ikiwa kuna mahali nilisema uongo, Roho Mtakatifu, na mimi naomba toba na rehema kwa ajili ya kinywa changu. Hivyo Roho Mtakatifu, kwa kupitia andiko hili, kila mtu amejifunza kwa kupitia madhabahu hii takatifu ambayo Roho Mtakatifu itafufua watu wengi katika mambo mengi waliodumaa. Roho Mtakatifu, na kusini na kuomba, fufua hii roho ya uongo iondoke katika madhabahu yetu takatifu ya Umoja International Prayer Line, kwa sababu Roho Mtakatifu, viongozi wetu, kiongozi wetu mkuu si muongo. Hivyo Roho Mtakatifu, kuanzisha madhabahu hii ni kwamba watu wapone kwa kupitia dhambi mbalimbali, ikiwemo hii kwamba ni dhambi ya uongo, ni dhambi inayoua, ni dhambi inayoushisha, ni dhambi ambayo Roho Mtakatifu mtu akiiendekeza anakufa kimwili, anakufa kiroho. Hivyo Roho Mtakatifu, hatuhitaji tena kuwa na dhambi hii. Wana Umoja International Prayer Line, tunapaswa tuwe watakatifu, tunapaswa tuwe waaminifu. Hivyo Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakusini na kuomba damu yako ya thamani, damu yako inenayo mema ikanene mema kwetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi ya Bwana anastahili kusema amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwinjilist Gladness Msemo akizungumza leo hii live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili ambayo tulikuwa tumeanza wiki jana, somo ambalo kwa kweli limesisimua watu wengi, title hiyo ikiwa ni Roho ya Uongo. Tunamshukuru sana Mungu, tunaongea jinsi gani ambavyo aliweza kuandaa kuweza kwenda vizuri kabisa, na tuna imani kabisa wengi kabisa tumepata nafasi ya kujifunza kitu kikubwa kabisa katika topic hii. Lakini kama kawaida yetu, basi kwenye kipindi chetu tutapata nafasi ya aidha kuuliza maswali ama kuchangia katika ambayo tumeweza kusikia katika majuma yote mawili, na tunaingia katika zoezi hilo moja kwa moja. Laini zetu zipo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama nyota namba 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo utakuwa hewani kwa dakika 3, anayejibu atampa dakika nyingine moja ya ziada, dakika 4 hivi aweze kuchangia katika hilo. Na kwa kuanza basi kwa nguvu ya somo lenyewe hili la uongo, basi naweza nikawatangazia kabisa kwamba kwanza, samahani sana katika hiyo hali ya quality ambayo unaisikia katika laini zetu kwa siku ya leo. Ukweli ni kwamba hatujui ni nini. Huo ndio ukweli na sio uongo. Hatujui ni nini. Inawezekana ni sababu tu za anga, kwa sababu hivi vitu vinatoka katika satellite na tunafahamu kabisa kwamba kuna mvua zinapiga everywhere. Ni kitu ambacho kimekaa pamoja nasi kuanzia tulipoanza kipindi cha leo mpaka muda huu. Haitoki katika line ya mtu specifically, basi inatoka katika ile dialing number ambayo tunaitumia. Lakini tuna imani kabisa kwamba masikio yako yana nguvu ya ziada, umeweza kwenda sambamba kabisa na mwalimu wa siku ya leo, umeweza kujifunza yale ambayo ameweza kuandaa na utapata nafasi kuuliza swali. Kwa hivyo katika maswali leo usihofie kwamba inawezekana alitamka hukusikia vizuri, inawezekana kwa sababu ya quality ya line, but hatutaki uondoke ukiwa na dukuduku. Twende katika maswali. Alama nyota namba 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo?
Amin, amin. Dada Mercy natokea Connecticut. Napenda sana Mtumishi wa Mungu dada mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo, asante sana kwa neno zuri.
Amen.
Kwa kweli na mimi niliweza kufuatilia umbea ni nini, kwa hiyo kidogo na mimi nilishtua kwamba umbea ni kitu cha kweli ambacho mtu tu anasambaza, kwa sababu kama Mkristo ukisikia hata kama kitu cha kweli utakiwi kufanya hivyo, unatakiwa umwombee huyu mtu. Yaani kwa Wakristo tunatakiwa kufanya hivyo, kwamba umekisikia na umegundua kwamba ni cha kweli. Kwa Mkristo utakiwi kukisambaza, bali unatakiwa kuomba, kwa sababu Mungu hataki mtu hata mmoja apotee. Kwa hiyo wewe unayekisambaza ina maana kwamba una deni mbele za Mungu, maana maneno ya Mungu yanatuambia kwamba tusiwe watu wa lawama wala kulaumiwa, kwa sababu unavyofanya hivyo unapeleka lawama na wewe kulaumiwa kwa namna moja au nyingine kule ulikopeleka. Swali langu linakuja ni kwamba kwa nini Wakristo wengi tuna huo umbea na tuna huo uongo? Kitu gani kinatusababisha kuwa katika hiyo hali ambapo maneno ya Mungu katika Waefeso 4 mstari wa 29 amesema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kufaa mwenye kumuhitaji au yule ambaye anasikiliza au yule ambaye anakusikia. Kama mtumishi wa Mungu, wengi wanatusikiliza na wanatusikia na wengi wanatufuata. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatuambia kwamba maneno maovu yasitoke katika vinywa vyetu, kwa sababu yakitoka yatamfaa nini yule anayosikia? Kwa sababu maneno ya uongo, maneno ya umbea yakitoka katika vinywa vyetu sisi kama watumishi, itamfaa nini yule anayosikia? Na kwa nini mengi sana yanatoka kwetu sisi watumishi? Ndio swali ambalo nilonalo. Amen.
Amen, amen. Asante sana Damesi kwa swali zako zuri hilo. Nafikiri tumeweza kumsikia vizuri. Nikaribisha sasa mtu kujaribisha kujibu ama kuchangia katika hilo kabla sijamkaribisha mwalimu mwenyewe. Utabonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Baby Favor.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ukaribisho huo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu. Mungu amemtumia kama apendavyo. Mwalimu, Mungu akubariki, na huu ujumbe umekuja kwa wakati wake.
Amen.
Ukiona ujumbe umekuja, umeona umbea umezidi katika kazi ya Mungu, kuharibu kazi ya Mungu na kuharibu jina la Kristo.
Amen.
Mungu akubariki sana sana mtumishi wa Mungu. Mimi katika hilo
Amen, amen, amen bibi.
katika hilo alilo naniuliza mtumishi wa Mungu Mercy, mara nyingi sana watu wanapendaga, sijui ni sifa, niseme sifa, mpaka anasema uongo, kupenda sifa. Kwa upande wangu, kupenda sifa, wakati mwingine anasema uongo tu. Mwingine kipindi hiki, mwingine anakuambia bwana, tupatane kwa maombi. Mnapatana, haya, wewe unafunga, yeye hafungi. Yaani kama Roho wa Mungu anakutumia, unasema ngoja nimpigie, anajisahau. Katika kukuitika unamkuta mtu anashindwa kuongea, anakula tu, anakula tu. Namwambia ndugu yangu nakula, nakula tena ndo namalizia kula sasa hivi. Anasahau lile ambalo mmepatana. Na neno la Mungu katika Mathayo anasema wapatanapo wawili watatu yuko katikati yetu. Lakini hilo lote analisahau. Yaani unajiuliza kwa nini? Na sio mara moja, ni wengi watumishi wa Mungu mara nyingi. Hata nikiwa Tanzania niliwaona, anakuambia tufunge, mara moja pengine anaruka anakuja kwako. Mimi sikataage, mara moja nachukua chupa ya chai namwekea hapo na mkate, anakula, na wakati yeye ndo alikuwa amehimiza mfunge. Naona Sijui hapo, mimi nasema ni sifa. Mimi nasema kwa upande mwingine ni sifa. Shetani, na tuseme ni shetani anawatumia watu kama havyo, kama hao. Hata hiyo sifa inapitia, inatoka kwa shetani. Mimi naona hata hiyo sifa inatoka kwa shetani. Ni wengi mno mno mno, wengi sana. Tunamkuta na tufunge hata hivi na sasa hivi nasema Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Na sasa hivi watumishi wa Mungu amewafunulia kuvunja hii roho ya umbea katikati yetu, roho ya umbea katikati yetu ishindwe katika jina la Yesu, na mimi nikiwepo na ikataa katika jina la Yesu ishindwe, manake inaharibu kazi ya Mungu na mwili wa Kristo. Mungu awabariki. Mimi naona ni sifa tu, ni sifa tu, shetani anawatumia watu kutaka sifa tu basi.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Asante sana Bibi Favor kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Kumbuka basi ambaye ameingia kuchelewa, kipindi ni Bible Study, title ni Roho ya Uongo. Swali ambalo tunaendelea nalo kwa hivi sasa ni kwa nini? Je, ni kwa nini Wakristo wengi ni wambea na waongo? Knowing what we know. Hebu tuingie hapo. Kwa nini unafikiri kwenye uongo labda tuweke pepe. Kwa nini Wakristo wengi ni wambea? Hebu tuende hapo. Alama nyota namba 6. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Angalia tena simu yako, alama ya nyota namba 6 mara moja tu utakuwa hewani. Karibu tuendelee. Na kuona Dada Olivia unamulike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Dada Olivia karibu. Mtumishi Kibona kuona nakuja kwako baada hapo, ha?
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi.
Amen, amen.
Amen. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya somo zuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness. Ni kweli ni somo zuri sana ambalo kweli limekuwa likitukwamisha, ambapo tusipoangalia tunaweza tukakuta tunaikosa mbingu kwa sababu ya uongo na umbea. Nikija kwenye somo la kiongozi wangu dada Mese, kwa sababu kama tulivyofundishwa, shetani ndio baba wa uongo. Sasa kuitwa Mkristo niwekeje? Kwa sababu unakuta huyu mtu muongo au mbea hata kabla la maybe hajaokoka tuseme, hiyo ndio ilikuwa tabia yake, kwa sababu wengi kabla ya uokovu tulikuwa labda huko kwenye uongo na umbea, lakini pale unapompokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inatakiwa uwe na badiliko la kweli katika maisha yako, na unamruhusu Roho Mtakatifu awe ndio anakuongoza wewe, yani anakuwa ndani yako. Kwa hiyo hiyo habari ya uongo na umbea inakuwa kwa kweli inakuwa haipo, unakuwa kiumbe kipya kama ambavyo tunakuwa tunafundishwa na maandiko yanavyosema, tunakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo wewe ukijiona kwamba unayejiita Mkristo uliyeokoka na bado uko kwenye umbea, yani huna kifua cha kuhodi mazungumzo mlioongea, au mtu kakuletea habari zake, wewe unaanza tena kuzisambaza, yani huwezi kuhold back, kwa sababu katika tunda la Roho Mtakatifu kuna ile self, nafikiri ni self control, kuwa na kiasi. Unaona, sasa kama hivyo vyote havipo ndani mwako, basi inabidi ujikague upya, ujue kwamba bado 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 wewe hutakiwi kuitwa hata Mkristo au mtu uliyeokoka, kwa sababu bado huna badiliko katika maisha yako, bado uko kule kule kwa zamani, bado wewe ni wa zamani, hujawa mpya, hujabadilishwa. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo, yaani huyu mtu anakuwa hana badiliko bado, bado ni vile vile tu, ni vile amejivika kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini bado anakuwa hajafika kile kiwango cha kweli. Amen.
Amen. Asante sana Olivia, kabla sijaenda kwa mwalimu wa siku ya leo, hiyo online ya mtumishi mchungaji Kibona ikimulika mulika pale, majibu umeweza kusikia. Wa mwisho anasema kwamba yeah, kweli Wakristo ni wengi wambea, lakini kwa sababu bado hawajakomaa. Mwingine alisema kwamba ni tabia mbaya, dhambi, na amekemea na kukemea. Unasemaje hapo mchungaji Kibona? Karibu kwa dakika 2.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo.
Amen, amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mtumishi Mchungaji Gladness Mwinjilisti kwa somo zuri. Nafikiri wengi wamepita vizuri, hasa kwenye habari ya umbea. Ni kweli kabisa kwamba mtu anapeleka taarifa bila kibali au ruhusa ya mwenye hizo habari, yaani bila kutumwa. Ni habari za kweli, lakini anakuwa hajaagizwa kuzipeleka mahali pengine, ameambiwa yeye kama yeye. Lakini watumishi wa Mungu wengine wamejibu vizuri, na kama swali lililopita kwamba tufanyeje kwa mtu ambaye anafanya, yani ana tabia hiyo ya umbea, watumishi wa Mungu wamejibu sawasawa kwamba labda niongezee tu kwamba kitu ambacho kinahitajika ni kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kukuongoza na kukukataza kufanya mabaya. Ukiwa na Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia kwamba usifanye hiki ni kibaya, fanya hiki ni kizuri. Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu pekee ndio njia sahihi inaweza kukusaidia kujiepusha na tabia za umbea na tabia za uongo. Nafikiri ni hapo tu ningeongezea kusema hivyo. Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa kwa kweli, nimejifunza mengi. Asante.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo Mchungaji Kibona kutoka pale Tanzania. Nafikiri kama jibu limepatikana somewhere. Eti dadangu Mese kutoka pale Connecticut, tuko pamoja?
Amen. Asante, asante. Nashukuru kwa majibu ya watumishi wote ambao wamesema, na pia namshukuru Mchungaji Kibona kwa kujibu hivyo. Lakini unakuta ni wapendwa wanaye Roho Mtakatifu but still. Sasa je, wanamuignore? Kwa sababu na imani kweli Roho Mtakatifu huwa anasema nasi pale unaposema neno. Kwa mfano umeenda kusema umbea na ukatakiwa kusema, mtu kakushirikisha. Let's say mimi ni mwana maombi, mtu kanishirikisha jambo lake la ndani, neno la kweli, lakini nimetoka hapo nimelipeleka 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 na sijaruhusiwa, na ninaye Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo ina maana gani?
Mhm.
Labda niseme Bwana asifiwe.
Haya, mtumishi. Amen, amen. Amen.
Labda niseme hivi, Roho Mtakatifu anatukataza kufanya mabaya. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo pana shida kama hiyo. Ukiona unaona una Roho Mtakatifu alafu kuna hiyo dhambi unatembea naye, huyo sio Roho Mtakatifu wa kweli. Roho Mtakatifu ukikaa naye, yeye ndio mtawala kwa hii miili yetu na kila kitu. Kwa hiyo huwezi kusema una Roho Mtakatifu kama tayari kuna dhambi ambayo umeshindwa kuidhibiti, bado iko ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kukaa na kujichanganya na dhambi. Kwa tunazungumzia yule Roho Mtakatifu wa kweli ambaye ukikaa naye, yeye ndiye anakuwa nuru, yeye ndiye anakuongoza katika njia zako.
Amen. Amen.
Amen.
Nafikiri hapo umeweza kumecho dada Olivia alipozungumza kwamba mwingine ni mchanga tu katika engo yako. Nafikiri kutokana na swala la nyongeza la dada Mese ni kwamba unaweza kuwa umekomaa katika level alikuwa zungumza dada Mese, lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu hayupo.
Yes.
Dada Mese.
Yes.
Amina, amina. Maana hiyo inawakuta, nimetoa mfano kama mwombaji, lakini hata wachungaji, unakuta mchungaji unamwambia shida yako, next thing unaisikia kwa watu. Sasa ina vunja moyo, tuseme ukweli kabisa, na Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana sana katika hilo.
Samahani, nataka niongezee hapo,
Amen, amen. Kama ukiniruhusu nikikuruhusu kwa dakika 2.
hata moja inatosha tu.
Asante.
Na nani pale kwa mchungaji aliposema Roho Mtakatifu, utakuta mtu ndo ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, yaani akihubiri cheche zinatoka, lakini sasa ndo utamwambia mambo yako, ndo atayasambaza na anakwenda kuweka na chumvi, anakwenda kuweka kuongezea kabisa. Sasa tena unasikia kweli Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa hapo tuelewe vipi kweli kama mtumishi wa Mungu Mesa alivyosema?
Amen.
Ndio maana tukajadili swali na nafikiri
Na sio kama ni mchanga, mwingine ana miaka 20. Ana miaka 20, 28.
kwenye huduma.
Yuko kanisani.
Amen. Mwalimu wetu wa somo la leo, inaonekana hili somo la uongo limetugusa wengi, lina pilipili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Majibu tumeweza kuyasikia. Na kuja kwako ni in a minute. Pamoja na somo ambalo tumeweza kulisikia kwa majuma mawili haya, mwalimu, inaonekana kwamba kuna kitu kinakereketa hapo. Nitakukaribisha ni kwa dakika 2 kwa sababu ya muda, and then nitakuja kwa mfundishaji wa siku ya leo. Karibuni.
Amen. Mimi nataka kuongezea kidogo hapo, especially hapo alipokuwa ameongea mchungaji kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, yani kama umesema uongo, Roho Mtakatifu hayupo. Nataka tu kutoa mfano mmoja ambao nafikiri nimeusikia mchungaji Mwakasege anahubiri mahali. Unakumbuka kipindi kile wakati Yesu karibia aende kujaribiwa, kwa na Simon Petro akamwambia, kesheni msije mkajaribiwa. Nafikiri kuna sehemu alisema kwamba tuko na wewe Bwana, mimi niko tayari hata kufa. Ni mtumishi wa Mungu, alikuwa karibu na Yesu kwa muda wote, lakini alipokuja kweli kufika, yani bila kuangalia kwamba sio kwamba Yesu alikuwa anajua anampenda, lakini hakujiandaa kusali, kuomba. Kila wakati Yesu anapanda kwenda kusali, anasema roho inaniuma, naomba nisaidie kusali. Wale wachache waliokuwa wanachukua including nani Petro, hawakuweza kukesha na kuomba, kwa sababu tayari ulikuwa unajua mimi nimeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu. Lakini tunasahau kwamba always you have to pray and repent, pray and repent. Hakuna mtu ambaye anasema yeye ni mtakatifu, hakuna mtu ambaye hatapata majaribu. Kwa hiyo we just have to think kwamba okay, hata huyo anayesema umbea, hata anayesema uongo amepungukiwa tu na utukufu wa Mungu at that moment, na tunatakiwa kumwombea ili ajirudi. One last thing nitasema, kama unavyokumbuka kwamba Petro pamoja na hayo aliogopa, anajua kabisa kwamba Yesu alikuwa anasulubiwa. Mara tatu anamuuliza ule roho ya uoga. So unakuta mtu yuko kwenye situation ambayo ametumia uongo, ameongea umbea, ni situation imemfika na akafanya alichokifanya. Ni kwamba kama sisi kweli ni watu wa Mungu na ni kuwasamehe na kuwaombea wale ambao wanatetereka kwenye hivi vipindi. Amen.
Amen. Sasa kwa changizo lako hilo nashukuru. Kuna bahati nzuri katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Ukichungulia kalenda yako utajua kwamba kumbe Alhamisi ijayo ni ile ya mwisho wa mwezi ambayo tuna entertain dakika 90 kubwa tu kwa kupitia maswali ambayo inawezekana hatujamaliza kwa sababu ya muda, ama maswala ambayo tunaona kama kumbe watu wengi basi wana sababu ama wana kitu kinawasha kidogo wanataka kuchangia. Kwa hivyo nameona kwamba hili suala la wapendwa kuwa wambea, uongo nafikiri iko straightforward kwenye suala la wapendwa kuwa wambea. Kumbe basi kuna sababu ya kuja kulipitia tena hili wiki ijayo katika kipindi chetu cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo kwa sababu ya muda basi naomba niweke muda, niweke nukta, nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kwa kuwa nasi katika majuma haya mawili saa 9 alfajiri tayari katika line, which means ameamka kabla ya hapo. Tunamshukuru sana Mungu katika hilo. Tumejifunza mengi mengi sana ambayo tunaamini kabisa kwamba yatasaidia wengi katika somo hili, na kwa yule ambaye basi atakuwa anasikiza kipindi hiki baadaye katika taped recording zetu za YouTube channel yetu ya Umoja Bible Study, kumbuka kusubscribe na ikiwezekana basi forward hizi recording ambazo unazosikia kwa watu wengine popote pale ulipo duniani ili waweze kujifunza pamoja na wewe ulipojifunza. Asante sana. Naam, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu wa 4 wa State Outreach, and then atatuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa darasa zima la Bible Study Priska Mungai Mshana, Yeri Hinda na kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka Mwanga, Tanzania Umoja, kwa kutuongoza vizuri kwenye ya kwanza na pili ya kipindi chetu kizuri. Mungu akubariki sana sana.
Amen, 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 baba mchungaji.
Na mwisho nimshukuru Mungu kwa watu wote ambao wamechangia kwenye somo hili. Najua tutakapokuja kwenye ile wiki ya maswali na majibu, basi tutapata nafasi kubwa sana ya mambo mengi, lakini kuna dalili za kwamba pia tukikaleta maswali mengi, kwa hiyo tutasaidiana huko kila mmoja zake. Kwa Mungu awabariki sana watu wote mliochangia kwa namna moja au nyingine. Jambo la mwisho, asante sana.
Amen.
Tunaenda kwenye declaration, na declaration yetu ni kuvunja madhabahu za kishetani katika nchi ya Marekani na pia katika state ile ambayo upo. Lakini kwa wale ambao wako mataifa mbalimbali, walioko Tanzania, Kenya, Canada na mahali popote kusambaa, basi utavunja, utaharibu madhabahu ya shetani katika eneo hili ambalo upo. Basi kwa dakika moja tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, sema
Rehema na haki tunakuja
ya kwamba
Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako tena Baba, katika madhabahu ya outreach ambapo Baba tunasimama kwa ajili ya kuvunja madhabahu yote ya nguvu za giza katika taifa hili la Marekani na katika state yangu ya New Jersey, katika familia yangu, katika community yangu, hata katika madhabahu hii Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu umetuagiza katika Kumbukumbu 12:3 kwamba tuvunje vunje madhabahu zile, tukate kate yale manguzo yote, tuyaharibu kabisa yale masanamu na maashera yote, tuyateketeze kwa moto katika jina la Yesu, tuyafutilie mbali majina yao katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafuta, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu.
na kusema ya kwamba madhabahu
Hayana uwezo, hayana mamlaka madhabahu hizi, kwa jina la Yesu hayawezi kusimama tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunayaangamiza kabisa kabisa kabisa, yatoke kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru Jehova, tunasema asante Baba kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, na tunajua kwamba hakika imekuwa katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, haleluya.
Amen. Basi Mungu ya kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kwa kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa 4 na kuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati inachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha uongo. Ilikuwa ni April 18 live hapa Marekani, 19 nyumbani kule East Africa. Kwa wote ambao tumeweza kuwa pamoja kipekee, basi dawati inapenda kushukuru mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa katika majuma yote mawili, pamoja na kaka yangu Brother Jimmy kwa kutusaidia kusoma maandiko yale kwa siku ya leo. Tunawatambua vile watumishi kwa maana wachungaji na walimu ambao tumeweza kuwaona katika line. Mchungaji Mwasambungu, dada Olivia kutoka pale Jersey, mchungaji Kibona Tanzania, mchungaji Elisa Mangesho wa hapo Tulsa, Oklahoma, mchungaji Lilian Joseph wa Umoja Houston, na mwalimu Sofia Luoga wa pale Houston. Na wale ambao wapata nafasi kuchangia kwa siku ya leo, dada Messi kutoka pale Connecticut, Bibi Favor wa Illinois, dada Olivia Andrew again mwalimu kutoka pale Jersey, mchungaji Kibona tumekusikia, tunakushukuru sana. Mke wangu Nissan pale Texas katika changizo lako hilo, pamoja na mchungaji kiongozi wa makanisa moja kwa siku ya leo, Reverend Dr. Absalom Nasua. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa ya Umoja. Tutakuwa tena hewani wiki ijayo katika kipindi chetu cha mwisho wa mwezi kile cha dakika 90.
maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa sasa pale Texas, katika namba yao ile ya prayer line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati letu la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo na Jerry Mkonyi, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.